Moshi, niite Janet Sostenes Mwenda, natoka Dar es Salaam kutokea Planet Connect Moshi Shimboni Shafo. Nimefika leo pamoja na timu nzima kwa ajili ya kukusaidia wewe Mtanzania ambaye unataka kucheza Green Card Lottery. Sikiliza, tutakuwa
Tumekuwa tukiongea siku zote ni kwamba tumekuja kusaidia mchakato wa kucheza Green Card Lottery. Kumbuka wewe unayenitazama sasa hivi, kama hujawahi kujua, Green Card Lottery yenyewe ni bure, lakini sisi tunakusaidia kufanya ule mchakato, kujaza fomu pamoja na kupiga picha ambayo tunaiweka kwenye vipimo ambavyo vimeelekezwa na wahusika. Sasa nichukue muda huu au nafasi hii kuiomba serikali yangu ya Tanzania. Green Card Lottery imekuwa inatolewa kila mwaka, ilianza mwaka 1990, lakini mpaka sasa hivi sisi Watanzania tuko nyuma mno ukilinganisha na mataifa mengine. So niiombe serikali yangu kwamba labda tuingilie kati sasa, viongozi wetu ingilieni kati kuwaelimisha wananchi fursa hii ya Green Card Lottery, na kama ilivyo kwa watu wengine, faida kubwa ya wachezaji ambao watapata bahati ya kuchaguliwa ni kwamba wanakwenda kuwa diaspora. Akisha kuwa diaspora, tunafahamu faida yake. Kuna uchumi unaongezeka kupitia wao, tunapata dola za kutosha, lakini pia na familia zetu zinapata nafasi ya kusaidiwa na watu ambao tayari wako nje ya nchi hii. Na pia niwatoe wasiwasi wa Tanzania wengi ambao wanafikiri kwamba hii Green Card Lottery ni utapeli au ni kitu ambacho hakipo. Green Card Lottery ni kitu halisi. Wapo watu wengi tu ambao wamecheza na wameshinda. Nitoe tu mfano mmoja ambao nimekuwa nautolea mfano mara nyingi kwamba kwa mwaka jana peke yake, wakati Tanzania tumecheza hatujazidi 9,000, Wakenya walicheza nafikiri zaidi ya 300,000, 400,000. Sisi 9,000 tukashinda 370, 348 kwa mwaka jana. Mwaka huu ambao ndio unaishia sasa wameshinda watu 371 tu. Kenya karibu 4,000. Naitolea mfano Kenya kwa sababu ndio majirani zetu wamekuwa wanatu challenge kwenye mambo mengi. Sasa sisi tunakwama wapi? Ni wakati wetu sasa, kila mtu ambaye anafahamu au ana elimu inahusiana na Green Card Lottery amwambie mwenzake faida yake nini. Ukienda Marekani watu wanauliza naenda kufanya nini? Kwanza kile kibali chenyewe faida yake ni kwamba una uwezo wa kuingia Marekani muda wowote bila visa, unaingia na kutoka. Lakini inakupa nafasi ya kuishi Marekani, inakupa makazi ya kudumu ya kuishi Marekani. Ukiachana na hivyo, kama wewe ni baba mama na watoto wenu wanasoma watoto bure. Ukiachana na hivyo, nafasi yako kutokana na talent ulionayo, kutokana na elimu, vile unavyojituma wewe utaenda kufanya kazi. Kuna swali jingine ambalo watu wamekuwa wanauliza, sasa naenda Marekani nani atanipa kazi? Hapana. Marekani inahitaji wafanyakazi, ndio maana zimetolewa hizo nafasi 55,000 kwa dunia nzima, sio Tanzania peke yake, kwa dunia nzima. Sasa isingekuwa rahisi sana kwa Wamarekani kuzitoa hizo nafasi kama wanajua wamezidiwa. Wanapotoa hizo nafasi, maana yake kuna uhitaji wa watu kwenda kufanya kazi kule, kwenda kusoma kule. Ni vizuri tukaitumia hii fursa. Anapokuwa tayari amekuwa diaspora. Diaspora ni Mtanzania anayeishi nchi za nje na ambaye bado hajaukana uraia wake. Kwa hiyo faida ya diaspora tunafahamu, dola zinarudi nyumbani. Taifa letu linahitaji dola. Kama umekuwa ukifuatilia hii miaka 2 iliyopita, kama zilivyo nchi zingine zilivyotikisika kwa ukosefu wa dola, hivyo hivyo na kwetu hapa nchini Tanzania ilikuwa hivyo. Kwa hiyo faida ya jumla kwa serikali ni hiyo, tunapata diasporas. Lakini kwa mtu binafsi ambaye anashinda ni kwamba akifika kule awe mvivu tu. Ukiwa mvivu na kule sio rahisi, yani kwa sababu huwezi kuishi kama ufanye kazi. Hakuna mtu akumpigia simu kumwambia leo sina chakula naomba shilingi 2,000. Kila mtu anafanya kazi, kila mtu hela yake na budget hivyo. Kwa hiyo lazima watu wafanye kazi, ndicho kitakachokupeleka kule. Lakini pia advantage nyingine, kama una familia na watoto wanasomeshwa bure na serikali. Lakini kuna wale ambao wanapenda kuendeleza career zao. Amesoma labda mpaka kiasi fulani anataka kuendelea, hii ni rahisi sana kwake. Lakini faida zingine au faida kubwa ya mtu ambaye atashinda Green Card Lottery, anakuwa anapata kibali cha kuishi cha kudumu Marekani.